Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Tunapoambiwa kwamba haya maisha ya dunia ni starehe za udanganyifu na za uongo, lakini maisha hasa ya peponi, binadamu mara nyingi anapenda starehe za dunia, anataka kupata mambo ya luxury, mambo ya starehe ambayo Waarabu wanaita kamaliyat, atimie kila kitu, ana kompyuta, ana TV, ana hichi, ana hichi, anasa na kupamba nyumba yake na matumizi yake ya kila siku, mpaka anajitia katika madeni ambayo anashindwa kulipa. Na Uislamu umeshadidia sana, umetia nguvu sana masala ya nini, ya kuweka madeni. Hata aya ya Qur'ani mtu inasema kwamba mtu baada ya kufa kitu cha mwanzo inatekelezwa kulipa kwa madeni na wasia alioweka mzee, kama ilivyokuja katika aya, min ba'di wasiyatin yusi biha au dain, bali unasema hata kabla hajazikwa jambo hili walifanya kwanza. Kwa hivyo Uislamu umetia nguvu sana masala ya kulipa madeni, imeshadilisha sana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza mtu anayekufa, je, kaweka deni? Alaihi dain, akiwa ana deni akasema msalieni sahibi yenu, yeye alikuwa hamsalii. Na wengi sisi sasa tunajitia katika madeni chungu zima, tunashindwa kulipa. Na mtu anapokufa watu wake wanasimama pale kama mtu yoyote anayemdai marehemu. Kwa hivyo naye na sisi tutatimiza na kusawazisha mambo, na alafu baadaye wanashindwa kulipa jukumu waliochukua na ahadi wakati kabla maiti hajazikwa, wanashindwa kulipa. Wanapoona madeni, huyu mtu anadaiwa kwa mamilioni, wanakimbia, wanachelewesha. Na hili ni mushkila, ni yule mtu mwenyewe aliyechukua deni. Na tunaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihadharisha jambo hili, kama hadithi inasema, inna nafsa almu'min mu'allaqatun fil akhirah bidainihi, nafsi ya mu'min inakuwa inaning'inia akhira kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya deni lake. Kwa hivyo ikiwa watu wake wanashindwa kulipa baada ya kufa kwake, mtu yote anaweza kujitolea kalipa. Lakini hata hivyo ikiwa hajalipa, wanasema kwamba huyu mtu anaidai haki yake mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kisasi kinachokuwepo baina yao ya kulipwa deni lake, ndio tena haya basi hubebewa dhambi zake yule mtu, au akachukuliwa hasanati zake na kupewa yule mwenye kudai. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katia nguvu sana jambo hili, jambo ambalo linamchelewesha mtu kuingia peponi. Katika hadithi imekuja nasema kwamba kuna julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Jahsh radhiallahu anhu anasema tulikuwa tumekaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, farafa rasahu ila samaa, ameinua kichwa chake juu, halafu ikisha thumma wadaa rahatahu ala jabhatihi, akaweka kiganja cha mkono, tumbo la kiganja chake akaweka katika kipaji. Na hii dalili ya kuonesha jambo hili kwa kufanya hivi na kusema subhanallah, alisema thumma qala subhanallah, kwa kumtukuza na kumtakasa Mwenyezi Mungu. Jambo la kustaajabisha na kushtusha linakuwa Mtume sasa anapoweka kiganja chake katika kipaji na kusema subhanallah, bila shaka jambo muhimu, jambo zito, jambo shadidi, na mpaka kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema subhanallah. Na baada ya kusema hivi watu wakauliza, madha nazala min at-tashdid, jambo gani lilikuwa gumu kwa ajili ya Waislamu limeshuka hivi sasa? Anasema basi fasakatna, tukanyamaza, hatujataka zaidi kuuliza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumeogopa. Wafazina, tumeogopa. Waashfaqna an yakuna ma nazala fihi makruh, tukaingia uoga kwamba sije kwa jambo lenyewe gumu kwetu sisi. Akasema Muhammad bin Jahsh akasema, falamma kana min alghad, ilipofika siku ya pili, saaltuhu ya Rasulullah, kamuuliza ya Rasulullah, ma hadha tashdid alladhi nazal, jambo gani lilokuwa limeshadidishwa gumu lililoshuka jana. Kwa hivyo alikuwa anaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam tafsiri ya yale lililoshuka. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake. Wadhalika lianna Allah huwa alladhi yamliku al-anfus, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumiliki nafsi za watu, na alikuwa akiapa sana kwa kiapo hichi, walladhi nafsi biyadihi. Akasema Mtume sasa, lau anna rajulan qutila fi sabilillah, ikiwa mtu lau mfano mtu ameuliwa katika njia ya Allah na haikufa fi sabilillah, katika kuinusuru dini, thumma uhiya thumma qutila thumma uhiya thumma qutila, ikisha akahuishwa, ikisha akauliwa tena fi sabilillah, ikisha akahuishwa, ikisha akauliwa tena katika sabilillah. Ingelikuwa zote hizi fi sabilillah, huyu mtu namna gani neema na kheri nyingi kapata, na ikuonesha amali zake kubwa sana. Basi akasema Mtume sasa, wa alaihi dain, na ikiwa na deni huyu aliyeuliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu mara tatu kataja, basi deni lake walam yusaddidhu, na hajalipa anhu ghairuhu, yoyote mwingine au yeye mwenye, baada mautihi, baada ya kufa kwake, ma dakhala aljanna, hatoingia peponi. Anafungwa, yuhbasu an dukhuliha, anafungwa asiingie peponi, hata yuqdha anhu dainuhu, mpaka deni lake lilipwe, kwa sababu deni min huquqi libad, ni haki za waja, si haki ya Mwenyezi Mungu. Alati la budda minhu an tuadda, lazima itekelezwe deni na kulipwa. Na hivi utaona kwamba hadithi kadha kadha zilizoshuka kwamba nafsi muallaqa, nafsi inakuwa imetundikika, inaning'inia fil akhira, sababu ni deni lake, ikilipwa nafsi ile inaingia peponi. Kwa hivyo masahaba waliona uzito wa jambo hili, wakawa mtu analikimbia deni ila lilipokuwa la dharura quswa, dharura ya hali ya juu kabisa. Hapo tena masahaba walikuwa wanachukua deni, wanalikimbia deni. Hamun fil lail, inakutia wasiwasi usiku na mchana, unakimbia watu usije ukaambiwa unadaiwa. Ndio zamani kila tukisoma kauli ya Shakespeare, Shakespeare anasema neither a borrower nor a lender be, usiwe mkopaji wala mkopeshaji. Kwa kila hali mbili basi ni mushkila tu. Ukimkopesha mtu hakulipi, anakupotezea time yako, na ukikopa wewe usiku usingizi hupati, mchana unakimbia watu. Kwa hivyo, lakini inapokuwa deni, hata aya imekuja, aya refu kabisa katika Surati al-Baqara kwamba mkiwa mmekopeshana pia mwandike maandishi ya deni, kwa sababu unapoandika linahifadhika na kila mmoja anaipata haki yake baadaye.